إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junna. Ndugu zangu katika imani, tukiwa kwenye kikao chetu cha majibu ya maswali yenu yaliyotufikia sisi kwa wingi, walillahi alhamdu wal minna. Ninamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atupe taufiki ya kuelewa na kufahamu, na musiache kutuombea Mwenyezi Mungu kwa haraka zetu na haraka za wote wenzetu wanaopeleka gurudumu hili la dawa mbele. Insha Allah, maombi yenu ni muhimu kwetu, kwani kama ambavyo mwapokea kisomo kwetu, elimu, na sisi pia twasoma kwenu kupitia kwa masuala yenu. Mwenyezi Mungu awalipe na atulipe sote, atuwafikie, atuzidishie ilmu yenye manufaa, atunufaishe kwa alichotuelimisha, atuzidishe ilmu juu ya ilmu insha Allahu taala. Suala linasema mume aomba ruhusa kwa mke wake kuoa mke mdogo, akampa ruhusa, but kwa sharti moja, amwandikie alichonacho yeye na watoto. Mume akakubali. Je, yafaa hivyo? Naam, suala limeeleweka. Sharti hilo ikiwa mume atalikubali kama jinsi ulivyobainisha kwenye suala, ujue ya kwamba kuna na watoto ambao wanatarajiwa kuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao pia watakuwa na haki kwa huyo mume. Sasa mke akilazimisha vyote viandikwe, aandikiwe yeye na watoto wake. Watoto watarajiwa watakaokuja kupitia kwako uliuliza swala, ama ambao watakuja watoto wengine kupitia kwa mwengine, na yote huwa katika safari ya maisha yetu. Haiwi ni kunyimika wengine haki kwa kuwa washaandikishiwa vyote kabla. Ndugu zanguni, hebu tulifikirieni sana. Ikiwa ana uwezo yeye mume wa kuoa na wewe ukamruhusu, basi mruhusu kwa kuwa jambo la dini na umeona uwezo ulioko kwa mumeo wa kuweza kusimamia hayo, akipenda Mwenyezi Mungu au kwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hapo ndipo penye mitihani. Huoa mtu wa kwanza kukawa na masikizano mazuri, mambo huenda mazuri. Akisha kutia wa pili ikawa ndio vurugu, pengine kukaharibika kwa wa kwanza ama kukaharibika kote, ambao sio malengo ya ndoa, sio malengo ya ndoa. Sasa ikiwa umeona umruhusu kwa ridhaa yako, kwa kuwa sawa yeye kufanya hivyo, kwa kuwa anao uwezo wa kukusimamia wewe na atakayekuja kushirikiana na wewe, basi sioni ulazima wa masharti ya ushupavu mazito magumu mpaka utake mume akuandikie vitu vyote alicho nacho tena. Basi huwezi kusema niandikie kitu fulani iwe zawadi kwangu, ni hiba umenipa, basi tuendelee na maisha na vilivyobaki vinifae, viwafae watoto, vimfae na mke atakayekuja na kitakachokuja kwa mke atakayekutilia. Basi haiwi hivyo.
Lingaweko la kutia wa pili kwa uadilifu kuweko, lakini tuangalie ni usawa kwenye pande zote. Kisema nakubali na kuridhia, nenda kaoe, lakini sharti langu vyote ulivyo navyo uniandikie mimi na watoto. Manake ubaki nchupu, usibaki na chochote, uanze kutuma vingine. Je, na yeye akikuwekea sharti, sawa, nimekubali kufanya hivyo, lakini inshallah kwa uwezo wangu tatuma kama hivi ama zaidi ya hivi, pia nimwandikie bibi yangu wa pili nitarajiwa na kitakachokuja katika watoto. Je, utakubali? Ukilikubali hilo basi sawa, kwa sababu ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Wajua lazima tuende pande zote, hatuendi upande mmoja juu ya kuwa uko udhalili fulani wanaonyeshwa kina mama na uko udhalili fulani wanaonyeshwa kina baba, lakini dini ya Kiislamu ni dini ya usawa na uadilifu, na hufaa tuangalie ni pande zote. Mimi naona hata kama ungeweka sharti, wala haifai kuweka sharti hivyo, uwezo wake ndio unaompa ruhusa ya kufanya hivyo. Wewe ni kubaki kwenye hukuki zako, ambatana nazo, usizikose, lakini usiweke ya kwamba maadamu ataka kwenda kutia pili basi niandikie vyote ulivyo navyo, kwa sababu vyote alivyo navyo hana haki ya kukuandikia wewe peke yako. Ana haki ya kila mmoja kupata alichokituma yeye na kitakachokuja kwa njia ya halali. Masharti kasia tusiyawekeni kwa huja ya kutiliwa wa pili. Huyu mume amebanwa kisheria, uadilifu ni upatikane. Uadilifu usipopatikana nkubaki na mmoja tu, hakuna wasiwasi wote. Huu ni msimamo wangu kwa uelewa niliouelewa katika Qur'ani, japokuwa pana pembe kubwa sana inaopigwa ya kuwa mke mmoja hatoshi, takawachiwa wa pili, wanawake ni wengi. Jamanini, tusisahauni usawa unaotakiwa na Uislamu kwenye hilo la kuwa na zaidi ya mmoja. Na billahi, kila kukicha watu huzidisha wake, lakini kila anayezidisha wake isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu, hutoka mmoja akachiwa mwingine, akatoka mwingine akachiwa mwingine. Ndiyo malengo ya ndoa. Mkichelea kutofanya uadilifu, bakini na huo huo mmoja. Ndivyo Qur'ani tukufu inavyosema. Na wanawake huku wasiweke mashuruti ya kwamba tutaridhika, lakini kuridhika kwetu mpaka la ridhaa ya kuridhika Mungu kwenye wa pili mpaka wanne ni mume tu kuwa na uwezo na uadilifu upatikane. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala lingine lasema, mume ambaye ameoa wake zaidi ya mmoja akashindwa kufanya uadilifu na mke akaridhika kule kutofanyiwa uadilifu, je, mume atakuwa na dhambi kwa Allah? Nakubali kusahihishwa kwa kusikizwa na wengi walionizidi kielimu insha Allahu taala, na kitoa jibu kwa makosa naweza kurekebishwa kafuata la usawa. Mimi ninavyoona, mbali ya kwenda kutafuta kuwa sawa kwa mume kufanya hivyo ama dhambi kufanya hivyo, ninavyoona hapa kwa mume kufanya hivyo ni dhambi, na wewe mke kukubali hivyo pia ni dhambi. Talirudia tena suala ili wasikilizaji munipate kwa nini nimesema ni dhambi pande zote mbili. Wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala, na kusahihishwa na kubali kwa upendo na undugu. Aniuliza, mume ambaye ameoa wake zaidi ya mmoja akashindwa kufanya uadilifu, na mke akaridhika, yani akaridhika kutofanyiwa usawa na uadilifu, mume atakuwa na dhambi kwa Allah? Mume ameshindwa, akishindwa barabara tumepewa na dini na kitabu cha dini, Barabara ya kuwa umeshindwa, baki na umuwezaye ambaye ni mmoja. Lakini tukifanya kipengele huku kwa humke nami, lakini mmeridhika, ndipo nikasema pia utakuwa na dhambi, utakuwa umeridhika kudhulumika kwa haki muafaka zinazokupasa uzipate. Sasa uridhike tu, wengine uadilifu vapacha ama hawapachi, ama wewe ndio uliokosa uadilifu, useme haa, nimeridhika. Mtu huridhika kudhulumiwa, na hizi ni hukuki husika katika maisha ya ndoa. Mume awe na haki zake kwa mke na mke awe na haki zake kwa mume. Ni kila mmoja jitihada ya kumtekelezea haki mwenzake, au ni mmoja aseme nimekusamehe, nidhulumike, nsipate usawa, nsipate uadilifu. Maisha ya aina gani hao katika maisha ya ndoa? Mume hana uadilifu, wake waseme lakini tumeridhika tusifanyie uadilifu. Na Mungu huku asema mume kuambia waume simameni kwa usawa, simameni kwa uadilifu, na hizi ni haki zenu kwao, nanyi hizi ni haki zenu mutakiwazo kuwafanyia waume. Waashiruhunna bilma'ruf, umaarufi mpaka na mapato yapatikane kwa wanaostahiki kupata mapato. Wala tumsikuhunna dhiraran, musiwashike kwa malengo ya kuwadhuru. Mke kukosa hukuki zake husika za kisheria huwa dhuluma zapitika. Ndugu zanguni katika imani, tuweni na mizani katika kila mtu kuchunga haki yake. Wewe usiwe mwepesi na mimi mmeridhika, pengine kwa kupenda sana, au pengine amuate maskini. Hakuna cha muate maskini, nkwenda mbio kupata za kusawazisha maisha na kumuomba Mungu alete taufiki kwenye yale maisha. Wa innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika kaida iliyokaririwa na wachu wa misingi ya fiqhi wasema al-umuru bimaqasidiha, mambo yote kwa malengo yake, kwa makusudio yake, kwa nia zake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, mtu alifanya kazi benki, aliwacha baada ya kujua uharamu wake. Je, alichokichuma kwa pesa hizo anapaswa afanye vipi? Kwani aliwahi kujenga nyumba na kukodisha, na kama ni kutoa aitoe vipi? Yani ipelekwe wapi? Hapa tutasimama kwa misimamo miwili walosimama nao wanavyoni wakubwa wa fiqhi. Nao ni kuwa ikiwa kufanya kazi kwake benki ni kwa kutojua uharamu wake, asipate ujuzi kuhusu hilo, akatuma alichotuma, akajenga alichokijenga, akaiamirisha namna alivyoamirisha, kwa kutojua hilo, basi akiwacha kwake hiyo kazi biidhnillahi lkarim, kwa msimamo waliotoa wanavyoni wetu ni kubaki navyo kwa kutegemea aya tukufu, faman jaahu mau'idhatun min rabbihi wantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Hakuwa na ujuzi wa aina yoyote, lakini ikiwa ajua uharamu wa kuamiliana kikazi na benki za riba, akatuma alichokituma, akaamirisha alivyojiamirisha, kisha akaatilia mbali, baada ya hapo ataka kujichakasa nayo, basi atajichakasa nayo biidhnillahi lkarim, Kwa kuyatoa mali keshi aliyonayo kwa miradi miradi, si kwa ndia ya zaka wala kwa nia ya sadaka, ni nia najitakasa na mali ya haramu niliyonayo. Je, ikiwa ni majumba, umejenga majumba, basi yabadili yale majumba ziwe ni vituo vya mayatima, zibaki ziwe zitaleta faida kwa mujtamaa. Nia yako wewe nkujichakasa nayo kwa kudumu kwenye hiyo kazi, ukijua ya kwamba ni tumo la riba. Hukujua ni kama msimamo wa kwanza niliozungumza, umejua kujitakasa kwako na hayo mali ni hivyo, lakini kumbuka kwenye kujitakasa na hayo mali isirudi faida kwako, na kuturudi faida kwako isiwe matumizi katika kutoa kutabaki kwako, isiwe kwa kuelewa hivyo. Hata kurudi kwalo wako huwa imerudi kwako. Lao utatoa pesa ukawapa ndugu zako ukawapa nini, bado umewapa watu ambao mboma lako. Kujitakasa kwa watu wa kando kabisa. Ndivyo tulivyoelewa kwa kueleweshwa na walazuoni wetu. Wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Suali lingine linasema, ikiwa pepo iko kwa mume wako, sasa pepo pia iko kwa mama, kama ulivyouliza na kama ujuavyo. So ikiwa mume hamtaki mamako kwa nyumba yake na hakai karibu, yuko mji mwingine, na hapo hapo mimi ndiye ninayemwangalia mamake yeye, nitafanyaje? Ama utafanyaje ikiwa wewe ni mke na unamwangalia mamake aliyemzaa yeye ndiye yeye akupate wewe? Kama hakumzaa wewe usingempata yeye, wala yeye asingekupata wewe. Yeye mume ni wa kukumbuka, kama ambavyo alinizaa mamangu kampata huyu mwanamke wa kuniangalilia mamangu, na wewe ni wa kukumbuka kumkumbuka mamake aliyemzaa huyu ambaye sasa ni mkeo. Kwa hivyo ikiwa mke ajilazimisha kumridhi mamako, ilikuwa ni haki na wewe ujitahidi umridhi mamake, kwa sababu ni wazazi wawili waliowafikiana kuwatangamanisha nyinyi wawili. Kwa hivyo sisi kama waume, mimi kama mume, mbwakuwa na adabu kwa mamake mke wangu, na kwa mke wangu awe na adabu kwa mamangu. Ndiyo matangamano mazuri. Lakini siwe mke wako hukachika kumridhi mamako mume, wewe hutaki mamake hata akurubie kwenye nyumba yako. Si vizuri, si sawa, ni makosa, si dini, si umaarufu uliotajwa katika dini kwa kitabu chetu kitakatifu, kitabu cha dini, kufaao mume na mke kukaa. Badilisha mawazo, na wewe mpe mawaidha kama mke, mpelekee wenye kumfahamisha ikiwa hataki kufahamu, kwa kuwa mama wa upande wa mume na mama wa upande wa mke ndio walochengeza mambo mpaka mababa wa pande zote mbili wakaridhika na wote wakashikana kwa kufanisha ndoa yenu. Heshimu mama wa mke wako na aheshimu mke mama wa mume wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ikiwa mume ana watoto wa kiume na wa kike, sasa anambagua yule wa kike, mama akijaribu kutetea haki za mtoto yule wa kike, inafikia hatua mpaka yuwakosana na mume wake. Sasa hukumu ni nini? Hukumu kwanza, musikosane. Kwanza hatutaki mukosane, Lipi la kukosaniwa? Na baba ndiye baba ya huyu binti, na binti humuicha yeye baba, na wewe ni mama wa binti, binti hukuicha mama, na mume ndiye mume wako wewe mke hukuicha mpenzi wangu, na wewe mke huyu ni mumeo humwicha mume wangu, mpenzi wangu. Mulivyopendana, kwa nini mapenzi yasishukie watoto wote bila ubaguzi? Iwe pia wewe ni binti yangu ulionizaa, manake ni mama wewe, utakuja uwe mama watoto. Na kwa upande wa ibn umwambie wewe ni mtoto wangu wa kiume nikupendaye, utakuja siku za Mungu uwe baba. Ili wote wakisikia haya wahisi mapenzi ya kuwa hawa ni wazazi wetu wasotubagua. Lakini mushkili hiyo hutokea kwa baadhi ya kina baba wenye ujahili wa kwanza wa kupenda mno wanaume na kutukia mabanati. Hawawaziki tu, lakini macheso wanayoyapata banati fulani kwa baba zao hushindwa hata hilo la kuzika. Waliyadhu billah. Musikosane. Hoyo mume mbakupewa mawaidha, maskini hajui, pengine maskini pengine ana ujinga wa dini, pengine huona kuoa ni kupata starehe zangu na kukipenda kitokacho cha halali kwa mke wangu, ikiwa mbea fulani ama namna fulani. Wanaume ndio ninaowapenda, basi banati sitowapenda. Uwaonyeshe ubaguzi wa rangi, uwaonyeshe mateso mpaka mwana awe atahisi pengine mama mwana mpaka awe atakuwa akimuuliza mamake, kweli baba iko siku takuja atanipenda na mimi? Si haki munavyofanya kina baba, ni ujahili wa zamani wa wale waliokuwa wakizika banati kwa kuchelewa watakuja kuaibi. Wewe wajua aibu yako itatokamana na nani kati ya hawa watoto? Sisi nkujitahidi na Mungu atupe taufiki. Waweza umpendaye ndiye atakaye kunajisi katika maisha. Waweza ule unayemfanya kipenzi kwa atakacho mwanamume ukaja ukajuta, lakini aweza mwanamke akaja akakuhami na akakuinua uso, na huwezekana pia mwanamke akakuangusha, mwanamume akakuinua uso. Lakini wote wote ni watoto wetu. Maadamu wote ni watoto wetu wa halali, sisi ni wakufanya uadilifu katika kuwanyorosha kwa linalomridhi Mwenyezi Mungu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tayib. Suala lingine linasema ikiwa mume ana watoto wa kiume na wa kike, ndio hili ambalo tayari nishalijibu. Lingine linasema iwapo uko katika mahusiano na mtu ambaye ni nje ya ndoa. Sikilizeni masuala, sikilizeni matatizo katika mujtama, lakini musiogope kuuliza. Kana huyu sikiza anauliza, iwapo uko katika mahusiano na mtu ambaye ni nje ya ndoa, ila unapomtajia swala anakuambia haina haja uniambie, msikiti na uona mbele yangu. Akikwambia hivyo kabla sijalimaliza swala, akikwambia hivyo huafikiana na yeye alivyo. Kwa sababu gani? Sikiliza hivyo, usikiti uko mbele yangu, kwa hivyo hajali na uona. Na iwapo anatumia mihadarati kama bangi, mpala pake hizo bangi na mihadarati, ndivyo alivyoiona kwamba msikiti sinauona, huna haja ya kunambia. Ndio asiwe na haja ya kukuoa, hilo pia halioni. Kwa nini? Kwa sababu ni hizo bangi na hiyo mihadarati. Ukimkataza anakwambia bangi ni mti tu kama mengine, kama alivyokwambia misikiti si hiyo misikiti tu naiona, na haja gani ya kuingia, na haja gani ya kuswali. Ndipo na miti yote ya bangi ikawa miti tu kama miti mingine. Licha yote Anadai ana azimio la kukuoa, anadai ana azimio la kukuoa. Je, inafaa kukatisha mawasiliano au usubiri labda ndiye kheri yako? We ushahusiana naye nje ya ndoa, mushahusiana naye kishetani. Subira hizo si subira za dini, hizo ni subira za kumwasi Mwenyezi Mungu ambazo hazitakiwi. Kama kweli nia yake nkukuoa, hata maneno yake angekuwa maneno ya kuunganisha hilo la ndoa, akizungumza kuhusu swala, niombe Mungu niate hizi bangi, niate mihadarati, hata nami nivae kofia niende msikitini, hata kama sijui kuswali tanda mavacho wafanyavo. Basi ungekuwa na tamaa ya kwamba huyu lengo nkujirekebisha ili tuje tutangamane kwa ndoa. Eo maneno yake ni hawa hawa bangi na mihadarati. Misikiti kwake hivyo nankana nyumba nyingine tu naiona kwa macho, kwa maana huna haja ya kunambia kuswali. Sasa nkweli ho ana matarajio kwa kuwa ati atakuoa. Allahul musta'an. Sasa nafani subiri, labda ndiye kheri yako. Mtu asubiri, hiyo si kheri, manake we tayari sasa utaka kusubiri kwa shari. Ndawa afanyiwe na yeye atoe picha ya kuwa ataka kubadilika kwa lengo la kukuoa. Na je, sikia maneno, kama mutaachana, kuna talaka hapo na hamujaoana, hapo mulishikana kishetani, kuatana ni hivyo hivyo, kuatana kishetani tu. Msimweke Mungu kachi kwa hayo. Mungu hajashiriki hapo, hajashiriki. Mumeshirikiana tu nyinyi wenyewe kwa uhalifu wa kumuhalifu Mungu. Eti inapasa kuendelea kuwasiliana au mukatishe mawasiliano kabisa? Hebu pima mwenyewe kama mwenye akili, na nakusaidia, na usishtuke kwa jibu hili ninalolitoa, kwa sababu shati tuwe makini, akili pia zitumike mbali ya dalili jamani. Sasa hapa angalia, yafaa kuendelea kuwasiliana. Mwasiliana linini? Mulikuwa ni mke na mume wa sharia na mumeatana talaka rajiia. Sasa mwasiliana kwa lengo la kutaka kuregeana kabla ya eda kuisha, hapo sisi tusema kwamba kwa sharia, lakini mumekaa kadhi wenu shetani. Sasa mumetengana, mawasiliano hao ni ya nini? Yafaa ukatishe mawasiliano kabisa, kwa sababu tangamano lenu ni tangamano ambalo ni nje ya sharia, ili kuangaliwe utaratibu wa tangamano la sheria, ili mupate kuwasiliana bila ya kuiba kwa kuwasiliana na bila ya kutishika, mimi naasiliana na mtu ambaye sihusiani naye. Wasiliana ukiwa na roho yako imekunduka kwa mtu ambaye ni sawa, limehalalika kwangu kufanya hivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, je, ni wajibu kwa wanandoa kutaja au kumpa mwana wao jina la mzazi, mfano jina la mama yake mume, pia sema jina la mama yake mke, iwapo tabia za mamake mume haziridhishi? Pia sema ikiwa tabia za mamake mke haziridhishi. Nenda pande zote, tuangalie jibu kwa pande zote. Jina ni jina na jina ni alama ya aliyoitwa, likiitwa ajulikane fulani aloitwa ndiye anayehitajika. Waweza kumpa jina la mama mume, jina la mamake mke, jina la babake mke, jina la babake mume. Yote ni maridhiano na masikizano kwa kile kitakachozaliwa. Inshallah tuafikiane hivyo. Hakuchetwi, na kuna watu huchetwa kukaa tanwa, hatia huwa taka jina la mamake, huwa taka jina la nyanyake, huwa taka jina la babu yake, huwa taka jina la babake au mamake. Mara kukatokea tofauti, kukatanwa na mwana handa kuzaliwa kwa sababu ya auhal asbab, sababu twevu, mbovu, feki, vachu vakatengana na ngeni amekuja, Vatangamane wawili kwa ajili ya kumkuza, iwe ntangamano la watu watatu na kitakachotarajiwa kuja chingine. Kukatanwa hatia vachunyang'anyia majina. Kwani hivi nyinyi hamuoni kuna watu wapa majina watoto wao mijina mijabali haihitajiki, lakini mke na mume wakawa wamesikizana na mwana humwisha jina hako upande wa mama hako upande wa baba, bali subhanallah, majina mizito mizito. Wengine huichwa tabu, wengine huichwa shida, wengine huichwa nuhusi, wengine huichwa michoki, wengine huichwa misipa, wengine huichwa michuki, wengine huichwa mwalimu machachizo, na liko la mbele zito zaidi siwezi kulisema. Maina sampuli masampuli, mijabali mijabali, na mama na mama akaridhika, na mwenye kuichwa akaridhika. Na lau utakwambia, je, tukubadilishe hili jina, tusikuiche tena Tabu, tukuiche Tabia? Akamwambia hapana, limezoeleka ni hilo na litaka hilo hilo. Na akawa huichwa mbele ya mkutano. Sasa twamuichwa Bwana Tabu, akanyuka na akanyosha mkono, watu wote wakamuona. Lakini ukisema kwamba pengine tabia ya mama ni mbovu, afikianeni ni jina ni alama, na kwenye tabia ni tumuombeni Mwenyezi Mungu. Sisi sote tumeita watoto wetu majina ya mama zetu, lakini sisi kina baba tukiwapima watoto wetu tuliowaita kwa majina ya mama zetu hawakuwapacha mama zetu hata kwa udoe kabisa. Tukiangalia walivyokuwa mama zetu kitabia, kidini, kitangamano, wa mtoto tulompa jina la mama yetu hana hata moja la mama. Lakini tufanyeje? Tushawaita, tutasema ni alama na kumuomba Mwenyezi Mungu, mwanangu, na kumwombea Mwenyezi Mungu uwe kama mamangu kwa kweli, hilo jina lipate ikoli kwenye lugha tunaitumia ya kwamba huyu aitwa Mwana Fatima, Mwana Fatima kweli. Huyu anaitwa Ummu Kulthum, ni Kalisumi kweli, ni Ummu Kulthum kweli. Sikumuita mtu Ummu Kulthum, nimemuita jina ni alama, lakini hakumpacha tabia. Sisemi ya kwamba taliondosha hili jina au nimejuta, nalibaki ni alama. Mama vile vile alivyokuwa, na hili jina nilitabaruku kwa mama, alivyo ni hivi, na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, vipi mke atajilinda na kujikinga na mume mwenye kumdharau na kutomuheshimu? Mume mwenye kukudharau na ambaye hakuheshimu, ule mume una familia yake alotangamana naye kuja kukuposa wewe ukawa mke wake. Sasa wewe kukitokea hayo, wepesi nenda kapeleke taarifa kwao, wakwao waweza pia kuweza kumrekebisha ave hakudharau tena na ave anakuheshimu kama kawaida. Usinyamaze kimya, ukinyamaza kimya utazidi kuharibu mambo. Paharibikapo hutumiwa mbinu za kuchengea na kumwomba Mungu. Likishindikana, zililobaki ni kutengana, ili kila mmoja abaki na heshima yake, abaki na kudwa yake na uswa wake aliyotoka nao kwa wazazi wake. Tusiharibianeni mambo, wala tusikashifianeni, wala mume asinchangaze mke akaonekana katika jirani kama mwehu, na hali ya kuwa umekwenda kwa heshima kumtukua ule mwana wa watu. Huwezi tena, muate kwa salama, kama ambavyo la kuoana liko na la kuatana liko, hilo halitishi, lipate sababu tu. Likipata sababu potelea mbali, huatwa mke. Likipatikana sababu potelea mbali, mke huomba talaka, kwa sababu lengo litakiwalo katika maisha ya ndoa ni maslahi, si kutesana. Si mume antukue mwanamke wa watu amfanyikana kichwana ama kijakazi, au wewe huntolea maneno kwenu, wewe ulikuwa huyapati haya, wewe kabla kuzaliwa ulikuwa huyapata hayo, na baada ya kuzaliwa uliyapata hayo.
Tuloyapata yote hayo kwa takdiri na kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusivunjianeni heshima kabisa katika masala ya maisha ya ndoa. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Mume kumlazimisha mkewe kufanya kazi, mume kumlazimisha mkewe kufanya kazi au biashara ili amsaidie mume kukimu maisha, kisha mke akatae, mke atapata dhambi? Mke hawezi kupata dhambi kukataa hilo, pengine amekataa kwa misingi ya sharia. Sivafichi, kuna baadhi ya waume fahari zao ni wake zao waonekane hadharani. Kwake huwa mfuraha kwa kuwa mke wangu ameonekana, pengine wenye kumuona kisha wasifu, mwenzetu amepata mwanamke, mwenzetu amepata chombo. Uko ugonjwa huo kwa baadhi yetu. Lakini ikiwa mume hilo ndilo alipendalo, alipendalo yeye mume ndilo alipendalo Mungu wa mume. Mungu wa mume alipendi. Mungu wa mume apenda mke kujitokeza kwake kwa urembo wote, ajitokeze kwa mumewe. Lakini wako waume wenye hilo, na pengine waweza sema mimi nakuruhusu uende ufanye kazi, pengine ikawa ni mshipa huu huonekane, huu hufanya kazi kwenye shirika hili ni mke wa fulani, amepata mwanamke wa kikweli kweli. Sio kwamba kwa ni kusudio lako na kupa faida yalivyo maisha ya ndoa, na safari hii ina mitihani, tena mitihani mikubwa sana. Sasa mke aweza kuona hapo unapotaka mimi nenda kafanye kazi, si pahala panapomridhi Mungu, ni pahala ambapo heshima yangu itaondoka, kisha utarudi wewe uwe na wivu, na wewe ndio ulilazimisha kufanya kazi. Allahu Akbar. Kuna mitihani. Mume aweza kumwambia nenda kafanye kazi, tudumishe maisha na tusahilishe uzito. Na pengine utakuwa kuna vitu vya kutamani tamani, basi na wewe utaweza kujikimu wewe mwenyewe. Lakini je, umepima haya mambo kabla mke hajatoa uamuzi wa kukubali? Mtume akwambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar akibata, ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Ikiwa ni kheri lifanye, ikiwa ni shari liepuke, ili usije ukafanya la shari hukujiepusha yakakuletea mashari, mara mukatengana kwa oda uliyoitoa wewe na kwa ruhusa uliyoitoa wewe. Tuweni makini sana. Aweza mwanamke akakataa kulingamana na pahala palipo, na aweza akalikubali ikiwa pale pahala mpahala pa heshima, yafaa kusaidiana, ataenda kwa sitara zake, ataenda kwa, lakini ijua asili mwanamke nkuketi nyumbani, waqarna fi buyutikunna, hadha huwa al-asl, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala lingine linasema, nimeolewa miaka minne, nimeolewa miaka minne kwa ndoa, ila nimeamua kuondoka sasa miaka miwili kwa sababu nimesubiri, ila mume alizidi kwa mkono kunipiga na kunilaza nje ya nyumba na hataki kunipa talaka yangu. Swali ni kutaka kujua uamuzi wangu uko sawa ama ni makosa? Uamuzi wako mwanamke wa shani ni makosa. Hutoamua kuitokea kwa miaka miwili kukaa kwenu bila kutafuta suluhisho wa huyo aliyekuwa akikulaza nje. Na yeye anafanya makosa kukupiga, kukutukana, kukulaza nje, na vijana wetu na vipanga hivi. Basi wewe ulikuwa huogopi? Ilikuwa ufanye tadaruki mapema ya kulisahihisha hili, ili isiwe ukija kwa kesi na kwenye mahakama ya sharia mume akakubali, nilikuwa kimpiga kweli, kimlaza nje kweli, lakini angalitafuta suluhu, ingekuwa si haki yeye kutoka miaka miwili. Ukashikwa wewe kwa makosa makubwa ya mume, na kosa kubwa la mume lisionekane, likaonekana lako la kujitenga kwa kitwa chako. Litokealo lolote, tukueni uamuzi wa kusilihisha kabla ya uamuzi wa kichwa. Waweza ukachukua uamuzi wa kichwa chako kisha au sionekane makubwa na maovu aliyofanya mume, likaonekana kubwa la wewe kutoka bila kutafuta suluhu. Miaka miwili kukaa nyumbani ulivyofanya ni makosa.
Ilikuwa ufanye tadaruki, itafute talaka. Akisema hataki kuniata, mwambie huatishwa nchu, hakikataa kutoa talaka hutolewe ile talaka. Mimi najua kuoa tu, sijui kuata. Mwambie kuna na kuatishwa pia, ataka ujue. Ikiwa tulisimama misimamo hiyo ya kidini, maisha ya ndoa yangalienda katika barabara na ramani inayotakiwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kisha sema hapa katika kulimalizia hili swala, maana hakubadilika sababu ni mraibu wa miraa. Mwisho wa kuondoka alinishika koo na kunipiga na fagio ya uso. Haya mangapi ha? Ukashikwa mpaka koo, angalikutoa roho tena akakupiga mpaka na fagio kana mende ndiye apigwa kwa mafagio. Basi ukawa umenyamaza tu, huangalii suluhisho. Suluhisho lingine si kukimbia kwenda kuketi kwenu na bado uko katika isma ya mume, bado mumeo, huwezi kuolewa mpaka kuache. Suluhisho kwenda kutafuta namna ya kuachwa kama huwezi tena, vituko ni hivyo, kuliko kuikalia nyumbani miaka miwili hakuna suluhisho. Mara watu wawe hukuchambalia wataka kukuoa na huoleki kwa sababu bado uko katika hifadhi ya ndoa. Turekebisheni mambo, kwa sababu maisha ya ndoa yamekuwa na mtihani mkubwa sana katika wakati tulionao. Je, unaweza kumwacha mke kwa kuweka kipingamizi fulani? Kama usipofanya hivi, basi hiyo ni talaka yako. Hutokea hayo, kana mume akakwambia sitaki uende harusini, ukienda harusini ukitoka si mke wangu, na wewe ni mkaregezi, hupichwi na harusi, lazima uende harusini, ukatoka. Ukitoka huwa talaka kweli, hayo yako hupatikana. Kuwekewa sharuti usipolitekeleza au ukifanya kinyume na sharti ulilowekewa, talaka ikapita moja kwa moja. Swala lingine lasema, na ukitamka kila mara nimekuacha wakati mkigombana, je, ni vipi talaka ya hasira inazingatiwa? Mbali ya talaka ya hasira mwanichu kuzingatiwa hilo la kila saa kumwambia nimekuata, huo umeatika, basi utatwa mara ngapi? Mara 100. Na hasira ni hasira za kumwata kwa kiasi ambacho mwenye kuata ukiulizwa, ehe, ulisemaje, hakumbuki aliyoyasema. Ndiyo hiyo talaka ambao haipichi, ambao sisi tunaitumilia pingamizi. Lakini mtu hutoa talaka kwa hasira na akili yake iko hadhiri kweli kweli, talaka hizi zote za pita. Na mwenye kutoa talaka ya hasira sio talaka ile ya hasira iliyozungumzwa kwa fikihi ya Kiislamu. Talaka zinapita, tusichezeeni talaka kwa kipingamizi cha hasira. Shekhe langu niombi, mimi ni mwalimu wa shule ya upili, ikiwezekana upate nafasi kuja kwenye shule kuja kuwaedhia wasichana wetu, tutashukuru shekhe, kulingana na jinsi jamii ilivyoharibika na balaa mingi yanawafikia. Jazakallahu khairan. Inshallah utanifuatia, tukae tupange, tuangalie nafasi muafaka, tupeleke gurudumu la dawa mbele kwa kila janibi inshallah. Suala jingine, je, mke hupata pepo kupitia kwa mume? Mke hupata pepo kupitia kwa mume utakaposimama kwa utiifu unaomridhi Mungu, kwa aliyokuwekewa Mungu, kwa yanaomhusu mume wako, insha Allahu taala utapata radhi za Mungu, radhi za mumeo, na utaipata pepo kupitia kwa mumeo. Kinyume na hivyo, utakuwa na mume uwe uko kwenye jahanamu hapa duniani, na kesho akhera uende ukachue motoni. Ni sharia kuchungwa ndilo linalokusukuma kwenye pepo kwa sababu yoyote husika muafaka zilizowekwa na dini yetu. Je, mke hupata pepo kupitia kwa mume? Ndilo hilo. Je, huyu aliyechukua dhima ya kulipa deni na yeye akafariki kabla ya kulipa deni, itatukuliwa dhima na mwingine ailipe deni iliyotukuliwa dhima na yule aliyekufa baada ya kutukua dhima. Aliyetumia pesa za wasiojiweza kwa kufiwa na dhiki asiyoweza kuiepuka bila kujulikana kwa kutumia pesa hiyo, na akiwa ana nia ya kulipa lakini akafariki. Je, amefariki ikijulikana fabiha, italipwa na mwingine.
Haikujulikana. Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi wa kuijua nia yake kwa yale matatizo aliyokidhia pesa ambazo si zake, na kwa nia yake thabiti ya kuwa nia ni kuzilipa. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Je, eda ya mwanamke mzee ambaye hapata ada yake tena kikongwe anakaa eda miezi 4 na siku 10? Haa, hilo ni eda la aliyefiliwa. Ama miezi 3 na siku 10, hakuna eda la miezi 3 na siku 10. Eda ni tahara 3, eda ni miezi 4 na siku 10, eda ni miezi 3 kwa mwanamke kikongwe alokachikiwa na ada. Eda yake ni miezi 3. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhurin, ni miezi 3. Mwanamke yuko kwenye eda ya kuachwa talaka moja na yuko katika nyumba ya wazee wake, je, anaruhusika kuhudhuria harusi ya dadake ikiwa amepewa ruhusa na mtalaka wake? Mimi ninavyoona, wallahu alam, uko katika eda, liangalie tu lile eda na ile ibada eda umalize. Harusi si hiyo tu, zitakuja harusi chungu za harusi maadamu uko hai. Lakini tusipacheni vipengee vipengee ya kuwa mtu uko kwenye eda, na eda ni heshima kubwa aliyoiweka Mungu kwa mke kwa ajili ya mume wake. Mara uko harusini, na harusini huwezi kwenda kwa matambana, kwa madera ambao hakufukizwa wala wewe kutojifukiza, utakwenda kwa namna hiyo. Jamanini, tunalotakiwa na tunalowaomba kupitia kwa sharia, tuchungeni sharia ya eda siku maaduda, harusi ziko siku zote inshallah. Ukikosa hii, baki kwenye eda lako na huku unaiombea mafanikio ile harusi. Ukitoka kwenye, Mwenyezi Mungu atakumiminia harusi chungu mzima ambazo ni za halali za sawa zinazomridhi Mungu, uhudhurie vile vile, ili tu tuchunge huu uhai wa ndoa na maisha ya ndoa kama itakavyo sharia. Swala la mwisho, je, mwanamke akiwa katika hedhi yafaa kusoma Qur'ani kupitia kwa simu? Yafaa kusoma Qur'ani, wamesema wanavyoni hivyo hivyo, pitia ile Qur'ani kwa siri, bila sauti. Uko msimamo huo. Vile vile ameruhusiwa yule ambaye husoma kwamba kwa kiketi zile siku ambazo nzaada yake pana hatari ya kusahau kule kuhifadhi kwake, basi aweza kupitia pitia kwa siri. Ni msimamo uko wa baadhi ya wanavyoni wetu, wallahu alam. Mtoto mdogo aliyeokotwa akipewa jina atanasibishwa na nani? Atanasibishwa kwa ndugu tu katika imani, na hamwati kujua wengi mbali waliookotwa na walozaliwa nje ya hayo. Utasikia Muhammad Abdullah, Muhammad Abdullah, Muhammad nani, fa ikhwanukum fi din, mpe jina tu la ndugu yako katika dini. Hadha ma arifuhu, wallahu subhanahu wa ta'ala huwa a'lam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.